Mtazamaji wa Bongo Headlines, tumerudi tena, tuko na shabiki wa Yanga ambaye mchana tuliongea naye na alitamba sana, akasema ya kwamba leo ni wanawapiga zaidi ya 5. Tumerudi hapa. Mambo vipi?
Yaani kwanza mira zote Tanzania sijawahi kuona tamasha bovu kama hili. Protocol hazijafuatwa.
Hapana bwana.
Nimekwambia protocol hazijafuatwa.
Poleni kwanza. Kwanza tuanze kukupa pole kwanza. Umekosa ubingwa.
Pole ya nini?
Kwanza umefungwa hapo umekosa ubingwa.
Sijafungwa dakika hata 60 sina zijamalizika. Kuna ule msemo wa wahenga anakuambia ishi mpaka ishe, lakini goma hili limeshindwa kuisha katikati ya mchezo, pia goma limeishia hapo hapo.
Mmesusa?
Tumesusa kutokana na mwamuzi alikuwa hayuko fair na hakuwa serious na tamasha hili, kwa sababu kwanza hawa wasemaji wawili tamasha ameharibu, na sasa Ame ndo ameliharibu kabisa, kwa sababu tulikubaliana kwamba tamasha hili la mashabiki pande zote mbili, na mashabiki ambao waga tunaongea kwenye media tunajuana. Kwa mfano kama kwetu huko yupo Mwalimu Yanga, mimi Mzee Utopolo, yupo Mashuka, kule kwa kuna kina GB 64, kuna sijui wala kina Mzalamo, kuna yule nani yule pasi milioni, kuna yule mwingine Kisugu, kuna yule mwingine yule anayevaga mkofia mrefu. Kwa hiyo ukiangalia sasa wale mashabiki ambao tulikuzamilia mara ya kwanza tunakuja kukutana nao, yani imekuwa tofauti. Tunakuja kuangalia kwenye lineup pale kwenye pitch, unaona mashabiki nani, wachezaji wote asilimia kubwa kama upande wa pili kule wote unaona ni wachezaji wa Ndondo Cup. Sasa tukasema inakuwaje tena tamasha hili wanakuja kucheza mashabiki wa Ndondo Cup? Kama mimi mwenyewe nimetoka zangu Majoe kule, nilijua kabisa nakuja kupiga namba boy ile pale, lakini nilipofika hapa mambo akawa fulani, mambo tofauti. Kama unaona mchezo ule umevurugika, kwanza dakika ile 45 za mwanzo mchezo ulikuwa unavurugika huo. Unaona kwenye 45 za mwanzo zile tulizofungwa zile goli mbili, mchezo ulisimama. Kipindi cha pili mchezo ulisimama. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tamasha limekuwa sio tamashika, watu walivyokuwa wanatarajia imekuwa ndivyo tofauti. Kwa hiyo tamasha wameliharibu wao wenyewe wasemaji au msemaji peke yake. Kwa hiyo tuwaambie siku nyingine matamasha kama haya bora watu waache nyumbani tukae, tutaki matamasha cha kubanga cha kubanga. Unavyosema unakuja kukutana mashabiki, tukutane mashabiki kweli, na sio kuja kutuletea wachezaji wa Ndondo Cup. Kuna vichezaji pale ukimtoa kama yule Mzalamo, ukimtoa yule nani Ahmed Ally mwenyewe, ukimtoa yule nani Dr. Mo, walobaki wote wala asilimia kubwa wote ni watu wanaocheza Ndondo Cup.
Lakini na nyie baadaye si mmeingiza hao Ndondo Cup?
Ukiangalia kwenye 45 za mwanzo kule kwao walikuwa wamejaa sana wachezaji wa Ndondo Cup. Huku kwetu ukiangalia riadha kina Godianga, kina nani yule pale anayeongea kwenye media, alafu Baraka pamoja na nani na huyu nani huyu nani Mawiji. Hao wote mimi nilijua kabisa hao tunakwenda kucheza nini? Tunacheza ile tunaojuana kwenye media. Lakini mwisho wa siku ndio maana unakuta zile 45 za kwanza sisi tunajua tulileta mzaa kwamba tunakuja kucheza kama mashabiki. Mwisho wa siku sasa tukafungwa zile goli ngapi? Goli mbili. Sasa kipindi cha pili Ally Kamwe mwenyewe akaona kumbe mwenzangu huyu yupo serious, kaleta wachezaji wa Ndondo Cup ndo kaanza kufanya mabadiliko. Lakini unapokwenda kufanya mabadiliko tayari ushakula goli mbili. Unajua kwenye mchezo wa miguu hata mechi ya kirafiki au mashabiki kwenda kurudisha goli mbili.
Ndio maana mkasusa.
Wewe unasusa wewe, ukiangalia tatu Mwalogo afati protocol, unaona zinafanyika faula na peta na laizmeni wake. Haya, ukija kuangalia kwenye pani tumenyimwa. Sasa kama nani referee hafati protocol, hana hatoi kadi, hatoi faulo, wewe unafikiri kinachokwenda kufanya tutakuja kutumizia nani mashabiki wetu bure?
Dada ana swali hapa kwa.
Ana swali gani kwanza?
Nilikuwa nataka nimuulize hivi, mtani wangu, kama ulijua kama sisi tulikuwa tumeshaandaa kikosi B, wewe kile kikosi ulikitolea wapi?
Kwenye kikosi cha kwanza si tulifanya kama mzamzaa kwamba tunakwenda kucheza kama mashabiki, na ndio maana zile goli mbili zote zikapatikanika. Sasa kwenye kipindi cha pili tukaona hawa kumbe wako serious. Ule msemo aliokuwa anausema msemaji wao kwamba tunataka akawanyamazishe mashabiki wa nyuma mwiko, kweli ikazamilia, na ndio maana akaamua kuwakodi wachezaji wa nini wanaocheza Ndondo Cup. Ukiangalia kuna mchezaji aliingia mpaka kuna kipindi fulani ulisimama, wamemuingiza mchezaji anaocheza chini ya under 20. Yaani kule kwao kuna mchezaji yupo under 20 sasa na wachezaji wetu kwetu sisi kuna kikosi kile cha under 20. Kuna mchezaji aliingia anacheza na under 20, ndio maana akaanza kumsukuma sukuma. Kumbuka kama kuna zogo fulani lilitokea hivi. Sasa basi wangetuambia kwamba bwana ili tamasha tunakwenda kucheza tunachanganya mashabiki na wale wachezaji wanaocheza Ndondo njooni nao, lakini sasa unakuja kushtuka upo uwanjani unakutana na wachezaji wa Ndondo Cup kweli jamaa?
Bado hujanijibu swali langu. Umesema kwamba wao mlijipanga kwa sababu ya wasemaji, si ndio?
Wamewakodi wachezaji wa Ndondo Cup.
Sasa swali langu ni kwamba hivi, maana kipindi cha pili hamkucheza nyie, walicheza Ndondo Cup, mliwatolea wapi?
Ndio maana nimekwambia kipindi cha kwanza tulifanya mzaa, hatukuwaingiza wale wachezaji tulijua akina Mwalimu Yanga, na ndio maana kipindi cha pili akina Mwalimu Yanga wote wakatolewa wale. Kama uliona akina Mwalimu Yanga wote walitolewa, na ndio maana walivyotolewa akina Mwalimu Yanga wale, Ukaona zile wameisha goli mbili zile zile kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ina maana ule mzaa kama tungeuleta ule ule kina Mwalimu Yanga waendelee kucheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, tungekuwa nakula hata goli 5 hapa. Na ndio maana watu wako kwenye benchi la ufundi wakashtuka wakaona huyu yupo serious, kaleta mashindani wachezaji wa nini wa Ndondo Cup. Wacha tuwatoe kina Mwalimu Yanga tuwapelekee wachezaji wa nini wa mashindano. Lakini mchezo wa leo kama ili tamasha la leo tungekwenda kucheza kama sisi hapa kina kule kwao wakaweka kina JB kina, kama wewe unamuona Mandala, unamjua wewe Mandala kacheza pale. Mandala alipewa kazi ya nani ya kuwa dokta. Dokta nini? Alikuwa anapaswa nazi tu nje huko. Sasa unaona jinsi gani kwamba mpira wa leo ulikuwa wa vurugu vurugu, naweza nikasema tamasha limekuwa tamashika. Kwa hiyo matamasha kama haya kina Tatu Malogo, kiukweli siku nyingine waenda kacheze Bunju kule, sasa tutaki tena siku nyingine. We Tatu Malogo ana kadi ya wanachama ya namba 1 si namba 2 ya viumbe. Sasa we Tatu Malogo kweli ukamgee kweli. Na ndio maana Tatu kwani kwenye ligi kuu kashakula mara ngapi kamba?
Moja namba 2 vipi? Ana umri gani mpaka awe ana namba 1 ama namba 2?
Tatu Malogo si huyu dada kutoka Tanga huyu?
Na ushahidi gani kama na hiyo kadi?
Ana kadi ya wanachama, anaipenda Simba yule dada. Tena anapenda Simba kuliko kula yule dada yule. Na ndio maana follow zinapatikana kwetu na meza.
Ila mngeshinda leo hayo yote usingezungumza.
Kwenye ligi kuu kashakula kamba mara ngapi Tatu Malogo? Kashakula kamba mara kibao Tatu Malogo. Na mimi nilivyomuona tu jana mmechaguliwa nikaona Mungu wangu mchezo kama sasa tuambie okay, tamasha lao limeshaisha, hicho kikombe chao cha uja shabeba, hizo medali zao si medali sijui ilizo shabeba. Tunasema family life. Sasa furaha yao kwa mashabiki, ila kwenye timu ya kina Mpanzu kule tutakapokutana Mapinduzi tunaenda kuwanyosha kule. Kwa nakwambia wazungu game is over, wafurahi huko kwenye ligi kuu. Sasa faraja, naona msemaji wao kashawa hapa nani, maana sasa hivi huku ndo anakopigia kelele. Kuna maana naambia mtoto mdogo lazima apige kelele uambazani huku, uani huku bafuni bafuni, lakini mbele ya halaiki za watu hawezi kupiga kelele. Sasa kwenye mashindano haya matamasha haya tunazungumzia huku ndo kwenye corridor, ila tukitoka nje kwenye ligi kuu hafui dafu. Na ndio maana kwenye ligi kuu ameona ametushindwa, ndio maana ameamua kuleta matamasha ya mchongo.
Sasa baada ya hii mechi kuwa imechezwa na mechi imevunjika kabla haijaisha, lakini watu wamepewa ubingwa. Wewe una nini ambacho umejifunza leo na unafikiri nini kifanyike kwenye mechi itakayofuata?
Ewa, kwanza ikifanyika tarehe nyingine ya tamasha kama ile hatuji. Na ndio maana pale ile mechi kuna wimbo tulikuwa tunaimba hatuchezi, hatuchezi. Unajua ile mechi itaka kuendelea pale. Baada ya hapo makopo akaenda wangali kama tukamwambia hiyo mechi futa, yani ishie hapo hapo, machupa kaza kurusha. Kwa hiyo tukasema tucheze. Kwa hiyo hata akitaja tarehe nyingine hatutaki. Ila sisi tunajiandaa na ligi kuu.
Tarehe gani wakati kombe tushachukua tarehe gani tena?
Ndio maana nasema naweza kusema jamani, ile mechi ivurugika, tunamtafutia mwamuzi mwingine kwa sababu sasa hivi ligi kuu hamna. Ligi ya mabingwa hamna. Sasa kwa sababu ligi hamna naweza kusema jamani, ile tufanye imeisha, twende tukaburudishane tena. Hatuji na hatuchezi. Hilo lenyewe baya kwanza.
Sasa lakini sasa haya si yanazungumzika, nyinyi si watani?
Hatuchezi. Sio elewana sije.
Na huu mchezo unahitaji hasira.
Unakumbuka kwenye ligi kuu tunasemaga hatuchezi.
Lakini mlicheza.
Hatuchezi. Na ndio maana mechi imevurugika na unajua ndio maana hata kwenye ligi kuu tukiamwaga kujitoa ligi kuu inakufa. Na ndio maana hata mchezo tulipojitoa umekufa. Kwa hiyo dakika 90 hazijaisha, ule msemo anasema ishi mpaka iishe, lakini tunaona imeisha mapema. Kwa hiyo dakika 90 hazijaisha wametudhulumu nafsi. Kwa hiyo wametudhulumu.
Dhulumu au mmejidhulumu wenyewe? Nyinyi si ndio mmegoma kuendelea na mechi?
Yale faliwa mchongo, unatuletea wachezaji wa ndondoka hapo na kati tulishakubaliana tunacheza mashabiki.
Lakini magoli ni halali.
Magoli angalau angalau kama kale ka kwanza kale kidogo angalau angalau ile faul ile kidogo, lakini ile goli la nani la Dr. Mwao ale la mchongo lile.
Sasa goli linakuwaje la mchongo wakati mabeki wenu ndio alijichanganya?
Ndio kuna mdada mmoja pale anasemaje? Anakuambia mimi Dr. Mo nimemwandalia zawadi. Watu wanamuuliza zawadi ipi, kwa sababu ipi? Anakuambia nimefurahia sana kwa goli ile alofunga nani? Dr. Mo. Sasa goli lile ndugu zangu ni sasa naona pita pita chini ya nani chini ya mnazi.
Nyie mngepata nafasi hiyo msingefunga.
Ile Dr. Mo kaokota dodo chini ya
Nyie mngepata nafasi hiyo msingefunga.
nani kwa magoli kama yale. Mimi kwanza goli ile kama lingefungwa mimi nisingeshangilia. Goli gani lile? Kwa sababu nani yule mchezaji wetu alimefanya mistake. Wazungu wanapenda kuita mistake. One mistake one goal. Ameurudisha.
Hapo kwenye one mistake.
Amefanya one mistake one goal.
Ni goli lile, usianze kusema kwa sio goli.
Ngoja. Ule mpira umerudishwa hivi. Yule mchezaji wetu kamrudishia golikipa bila mawasiliano. Sasa golikipa kapita huku, mpira umepita huku. Kwa ule mpira ukawa unazagaa wenyewe unaenda golini. Sasa Dr. Musu ndo akauwaya akaenda kaumalizia.
Ndo kazi yake.
Sasa ndo goli lile kama hata mtoto wangu anafunga. Kwa wasimpe sana ujiko yule Dr. Mo kaokota dodo nazi.
Hilo goli ambalo mtoto wako anafunga leo hatujaliona kwa upande wenu.
Sasa wewe unakwenda kushinda wapi na wakati sisi tunacheza mashabiki kule wameleta wachezaji wa Ndondo Cup? Kweli mbwa enda kashindane na mbuzi kweli jamani.
Sasa alikuwa Dr. Mo naye mmemshindwa.
Sasa Dr. Mo kwa goli gani alikwenda kulifunga?
Wewe ulipata hata moja.
Mbona hajafunga la kawa? Mbona hajafunga goli?
Wewe ulipata hata moja, ulipata hata moja.
Unakwenda kufungia wapi na wakati sisi tunacheza mashabiki kule unacheza na Ndondo Cup? Ah, jamani. Jamani, mchezo wa leo jamani, tamasha la leo, tamasha tamashika. Yaani tamasha la leo
Yaani kwa kifupi tu, sawa, kwa kifupi tu tumefurahi na tumeenjoy. Tumefurahi, tumeenjoy.
Furaha yao.
Ehe, na tumechukua kikombe.
Furaha yao kwa mashabiki.
Nisikilize.
Hapo tu si pamoja na yeye au?
Ehe.
Nani? Kwenye fulani, yani kwenye kufanyaje?
Kwenye
Kufurahi.
Kwenye furahi. Kama mimi rais wa Tanzania kwa chupili chupili za leo za Tatu Malogo kwa wale wachezaji wa kwenu Ndondo Cup, mimi nimechezesha kina Godi Yanga. Ha, mimi nimefurahi.
Umefurahi.
Nimefurahi.
Tumepiga bonanza nzuri safi, si ndio?
Bonanza bovu. Sema bonanza.
Ni nzuri.
Bonanza lijaisha.
Huyo Tatu kabla hajaanza mpira, kwani msingemkataa kabla mpira hujaanza?
Tatu Malogo. Na tutakwenda kumuuliza, Tutakwenda kuwauliza viongozi wetu kwa nini walimkubali, maana nasikia Tatu Malogo mpaka kuja kuchezesha Mtoto.
Nyesi wazee hamtuchezi. Lakini sisi tumechukua alama tatu, tumefunga magoli mawili na tumeondoka na kombe na medali.
Ya mchongo ya Tatu Malogo.
Iwe ya mchongo, lakini tumefunga tujafunga.
Lakini ushindi wa leo wa mchongo.
Tumefunga hatujafunga. Tumefunga tujafunga.
Dakika 90 hazijaisha. Dakika 90 hazijaisha.
Sio shida yetu, ni shida yetu nyie.
Jamani, ninawashukuruni sana kwa kweli. Nawashukuruni sana.
Huyu furaha yake. Huku kwa mashabiki kwenye huku kwenye nini matamasha ya mchongo haya.
Kule kwingine.
Tamasha kule, hakuna watu wezi, kule wakali wa hizi kazi.
Nashukuru sana.